Anaitwa Susan anayeomba ushauri. Anasema kwamba mume wangu alinitafutia kazi kwa rafiki yake ambaye ni MD wa kampuni fulani. Nikaenda kwa interview, nikapita na nikapata kazi. Mwaka mmoja baadaye, yule MD ambaye ni best friend wa mume wangu akaanza kunitongoza. Akanitongoza, ikawa ni vigumu sana kuendelea kufanya kazi, nikaamua kuacha kazi. Sasa nimerudi kwa nyumba na nimeshindwa kumwambia mume wangu kwa nini niliwacha kazi, manake sitaki kuingilia kati ya urafiki wake na huyo MD, my former boss, na pia sitaki kumkwaza mume wangu. Nifanyeje? Lakini sasa anagombana kwamba alinitafutia kazi na nimekataa kazi.
Cha kimsingi huyu mdada hata kuna haja mambo mengi, ajue tu vile ataambia mume wake kilichotokea, hata mume wake atamuunga mkono. Hakuna mwanaume atamwambia mdosi wangu ananitongoza. Kuna wachache watakwambia si lazima ukubali, wewe wachana tu naye, muignore ama mkataze, wajua. Lakini wengi huwa wanaona ni hali ya hatari. Most men are insecure. Tamwambia wachana na hiyo kazi,
Nafikiria kinachomfanya Susan ashindwe kuendelea aogope kumwambia mume wake ni kwa sababu mume wake na huyu MD ni best friends.
haina noma.
Anaogopa kuingilia kati ya huo urafiki.
Ai, wacha hata huyo wa kazi. Utakuwa hata na best friend anakuja unamtembeleza kwako tu na anatongoza hata bibi yako tu.
Shame.
So kilicho cha msingi ni akifungua roho na aseme, bwanake ataelewa, then as both of them wataelewana. Bwanake anaweza kumwambia, lakini si ashawacha kazi. So tell the truth, sema tu ukweli ishe.
Amewacha kazi. Amewacha kazi ya. Tayari umeshasema, si ndio? Tayari kama ni kazi umeshawacha kazi.
Yeah. Ushawacha kazi. Yeah.
So itabidi sana uitunze nyumba yako over that friendship. Itabidi uangalie ni gani ambayo unaileta karibu zaidi. Ni ndoa yako, ni heshima ndani ya ndoa yako, ni amani ndani ya ndoa yako, ni furaha ndani ya ndoa yako, ama ni kazi na urafiki wa mume wako na yule MD.
Yeah. Amani rohoni
Nafikiria cha kwanza ni ndoa yako ndio utaitunza kwanza.
ishaisha. Kama urafiki ungekuwa mkubwa kwanza, huyo MD na kazi, hakuna sasa urafiki kwa hapo. Wewe sema sasa hii kuna urafiki gani na anakutongoza?
Huyo ni saliti huyo.
Ishaisha hiyo.
Amemsaliti.